Maamuzi yako ni sahihi kila wakati, na maamuzi yako wewe hauwapendezeshi watu tu, unaliangalia mno taifa. Yawezekana kwenye leseni kubwa katika mkoa huu kuna mahali ambapo umeonekana dhahabu zipo, lakini kwa makampuni makubwa wanaona kwao hazina tija kupata dhahabu. Ukiongea nao wakisema sisi tumegundua kwenye milima hii kuna dhahabu sio kubwa, hilo eneo limegwe, wapewe wachimbaji hao wapate dhahabu hiyo ndogo, kwao inawafaa mno. Mimi niendelee kushukuru Mheshimiwa Waziri, nimeshtuka kidogo, lakini umenipa habari njema mno kwamba litajengwa jengo la kisasa la Wizara ya Madini hapa kwenye mkoa wa Geita. Uamuzi huo ni Mungu amekuongoza, ni uamuzi sahihi, kwa sababu huwezi kujenga jengo kubwa kama hili kwenye mkoa unaolima tumbaku tu na ndio zao lao, wakati dhahabu iko hapa. Kwa hiyo imeonekana kwamba unatumia rasilimali ambazo Mungu amekujalia kufanya maamuzi. Nami nikuahidi eneo sahihi la kujenga pia, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu uwanja huu tuliopo ni uwanja wa kimataifa wa maonyesho ya madini. Jengo hili limekuwa ni matokeo ya madini, jengo hili lenyewe la tunalofanya mikutano, na tumeshagawa maeneo kwa halmashauri zote kwenye eneo hili. Mimi Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza, kama hata kaako ka eneo ni kadogo, nitakapanua tu mimi tena bure, ili lijengwe jengo la kimataifa hapa. Tunataka eneo hili Mwanageita akija kwenye eneo la maonyesho, kutakuwa na huduma zitakazokuwa zinafanya kazi mwaka mzima, ikiwemo kumbi ya mikutano mkubwa wa kimataifa. Halmashauri nimesikia wanataka kujenga kwenye maeneo haya haya, na maeneo mazuri ya biashara na ujasiriamali yawe maeneo haya haya. Tunataka mtu akiingia kwenye uwanja huu atapata chakula humu humu ndani, atanunua bidhaa zake humu humu ndani, atafanya biashara ya madini humu humu ndani, na mambo mengine atamaliza hapa hapa humu humu ndani. Kwa hiyo hili ni eneo litakuwa ni la kipekee Afrika na zaidi kwenye kusini mwa jangwa la Sahara. Kuna mambo mema ambayo umeyafanya watu hawayafahamu. Miongoni mwa soko kubwa la biashara ya wachimbaji wadogo wadogo wa madini Afrika lipo Kalangalala Geita hapa. Soko lile linafanya biashara ya bilioni 1.4 mpaka bilioni 2 kwa siku. Umeona wapi Tanzania? Hakuna. Ni bahati mbaya tu Mheshimiwa Waziri, kwenye sekta nyingine mabaya ndio yanapata headlines, mazuri yapate headlines. Lakini naomba nisimame hapa kama shemasi wa mkoa kutangaza habari njema za Wizara ya Madini, jinsi ambavyo Mungu ameibariki wizara hii na kupitia maeneo haya yetu.